Karibu katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi kizuri sana ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Katika kipindi chetu cha leo tuna somo zuri linakwenda kwa kichwa kinachosema nguvu ya kukaa kimya. Kuna nguvu kubwa sana katika kukaa kimya. Kuna siri kubwa katika kukaa kimya. Sikiliza na kusikiliza. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu anakwenda kukubadilisha namna unavyoongea na namna ambavyo unasikiliza kutabadilika sana. Eneo la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia, unapokaa kimya unamruhusu Mungu kukusaidia kujua mawazo yake katika eneo hilo ambalo wewe unalipitia. Inawezekana unapitia katika changamoto fulani katika maisha. Unapokaa kimya, unamruhusu Mungu kukusemesha au kukuwezesha uone mawazo aliyokuwa nayo mahali unapopita. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 8 na wa 9, Biblia inazungumza kwamba mawazo ya Mungu sio mawazo yetu na njia za Mungu sio njia zetu. Mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu na njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Kwa hiyo unapojifunza kukaa kimya, utaanza kuona yale mawazo ya Mungu. Utaanza kuona zile njia za Mungu zilivyo tofauti sana na jinsi ulivyokuwa nawaza katika hilo jambo ambalo unalipitia. Kwa hiyo hiyo inakusaidia sana ili uweze kufanya maamuzi kulingana na mawazo ya Mungu. Ndipo hapo mkono wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Unatembea katika kile ambacho Mungu anakiwaza juu yako. Ukisoma kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 43, ile mistari ya kwanza, ule wa kwanza mpaka wa 4 pale, utaona Mungu anazungumza na Yakobo, anamwambia kitu kikubwa sana. Unapopita kwenye maji mengi, mimi nitakuwa pamoja na wewe, lakini unapopita kwenye moto hautakugharikisha. Alafu anaendelea anasema, mimi nitakuinulia Kushi na Seba kuwa ukombozi wako. Lakini anasema tena atakuinulia kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ukishaanza kuyaona mawazo ya Mungu na njia ya Mungu, yanakubadilisha sana namna unavyowaza katika hali yoyote unayopitia kwenye maisha. Wana wa Israeli wakati Mungu anazungumza nao katika kile kitabu cha Isaya, walikuwa wanawaza vibaya sana juu ya Mungu. Ni kama vile Mungu amewaacha. Ni kama vile Mungu ajishughulishi na maisha yako. Na ndivyo ilivyo hata sisi.
Tunapokosa kujifunza kutulia, kukaa kimya, tunazuia kuona mawazo ya Mungu katika hali tunazopitia. Iwe ni kwenye ndoa kuna vurugu, jifunze kukaa kimya ili uanze kuona mawazo ya Mungu katika hali unayopitia. Kumbuka, Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa lugha nyingine, Mungu huangalia mawazo yake juu ya maisha yako. Sasa kama tunazungumzia ndoa, Mungu ataiangalia ndoa. Kama wewe ni kijana unapita kwenye hali fulani, Mungu anayo mawazo juu ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaangalia hayo mawazo. Kwa hiyo unapojifunza kutulia, inakusaidia sana katika maamuzi utakayoyafanya siku zote, na thamani ya maisha yako inaongezeka. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Jifunze kutulia, kaa kimya ili Mungu afunue mawazo yake, uone katika hali unayopitia, iwe ni kwenye moto au ni kwenye maji, utamuona Mungu na utaanza kuangalia moto sio katika sura tena ya moto kama ni tishio kwenye maisha yako. Hautaona maji yale mengi yawe namna gani, hautayaona tena ni tishio kwenye maisha yako kama ulivyokuwa unayaangalia kabla hujaona mawazo ya Mungu. Na ndipo ile furaha ya kweli kwenye maisha yako inaanza kuumbika. Utaifurahia ndoa yako, utaufurahia usichana wako, utaufurahia uvulana wako, utaifurahia kazi yako, na katika eneo lolote unalopitia kwenye maisha yako utaanza kuwa na furaha pale unapoyaona mawazo ya Mungu anayokuwazia katika hali ambayo unapitia. Kwa hiyo jifunze kutulia. Ni vizuri sana kusikiliza zaidi kuliko kusema. Unaposema unazuia kusikia. Kwa hiyo Mungu akusaidie kujifunza ili zile nguvu za Mungu alizokusudia katika maisha yako zipate kudhihirika. Eneo la pili ambalo litakusaidia sana unapokaa kimya kumsikiliza Mungu, inakusaidia kujilinda. Kujilinda. Kuna siri kubwa sana katika kukaa kimya. Na ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 6 mstari wa 2, Biblia inatukumbusha. Anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo unapojifunza kusikiliza, inakusaidia sana ulinzi wa maisha yako, ulinzi wa kesho yako, kwa sababu kuna maneno ukiyasema au kuna tendo ukilifanya linaharibu maisha yako ya sasa na maisha yako ya kesho. Ndio maana ni muhimu sana kutulia. Unapotulia inakusaidia sana kujua nini cha kusema na nini sio cha kusema. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka ule wa 3 pale, Biblia ilikuwa inazungumza katika kila jambo kuna kusudi. Kuna wakati wa kutupa mawe, lakini kuna wakati wa kukusanya.
Kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Kwa nyakati ziko tofauti tofauti, lakini kwa kila tukio kuna majira yake. Kwa hiyo unapoanza kujifunza kukaa kimya, inakusaidia kujua wakati sahihi wa kusema na wakati usio sahihi wa kutokusema. Unakuwa unajua jambo lolote, hata liwe zuri namna gani, utakapolisema nje ya wakati wake litakuletea shida kwenye maisha yako. Lakini unapojifunza kutulia, kukaa kimya, inakuepusha na hatari, inakulinda kwenye maisha yako. Ninakumbuka ushuhuda wa binti mmoja. Hii kitu alikuja kujifunza baada ya kuingia kwenye taabu. Shuleni alitakiwa asome miaka 3, lakini akajikuta anasoma miaka 4 kwa sababu ya kusema neno ambalo limemgharimu. Yeye wakati anasoma alitofautiana kidogo na mwalimu wake. Sasa akasema neno gumu kwa yule mwalimu. Sasa Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Yule mwalimu akaamua kupambana naye. Lakini sisi watu wa rohoni tunafahamu kabisa sio mwalimu, ni yeye mwenyewe, maneno yake ndio amempelekea afikie mahali hapo alipofikia. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa. Kwa ile maneno yakamkamata. Baada ya kusoma miaka 3 akasoma miaka 4. Sasa mimi sijui kwenye maisha yako, kila mtu ana ushuhuda binafsi, lakini unaposhindwa kukaa kimya, ni rahisi sana kuzungumza maneno ambayo yatakuingiza tabuni. Kuna maamuzi unaweza kuyafanya ukajikuta umetenda jambo ambalo litakuingiza tabuni, lakini ungejipa muda wa kukaa na kutulia, Mungu angekusaidia kukuonyesha nini cha kusema au nini cha kufanya. Na siku zote unapofanya kulingana na Mungu anavyosema, Mungu ulifuatilia hilo neno akalitimiza. Kwa hiyo tunapojifunza kukaa kimya, tunajiepusha na taabu. Nimeona hasa kwenye maeneo ya ndoa, mke au mume anaposhindwa kukaa kimya, anajikuta anabomoa nyumba yake kwa sababu ya kutokujifunza kusikiliza. Kumbuka siku zote, ukiwa unaongea huwezi kusikiliza, lakini ukitulia unasikiliza. Hata kama mtu anakuja kwenye maisha yako akaanza kukufokea, jifunze kusikiliza. Unaposikiliza unaona. Na mara nyingi shetani huwa anajificha katika maneno, lakini unapojifunza kutulia, Mungu anakusaidia. Wakati unasikia utakuwa unaona, na ukiona utajua nini cha kufanya, kwa sababu yeye aliyekuonyesha atakupa hekima ya nini cha kufanya kwa wakati huo.
Kwa hiyo kuna nguvu katika kujifunza kutulia kwa ajili ya maisha yako, lakini kwa ajili ya vile vile na uzao wako. Kuna watu wanapata tabu kwenye maisha yao kwa sababu ya maneno waliozungumza au kwa sababu ya tendo walilolifanya. Wanapata tabu, wanaishi kwa tabu. Kwa nini? Hawakutulia. Jifunze kutulia. Kuna watu kwenye maisha yako hautakiwi useme kitu kwenye maisha yao. Ukisema kitu unahatarisha maisha yako. Ni vizuri sana kujifunza kusikiliza. Je, watu hao ambao wamekuja kwenye maisha yangu wanatakiwa kusikia kitu hichi? Sio kila kitu ulichonacho unatakiwa kusema. Jifunze kutulia ili Mungu akusaidie kitu gani cha kusema na kitu gani sio cha kusema. Usitumie akili yako. Jifunze kutulia na utayaona mawazo ya Mungu na utajua nini cha kufanya, na maisha yako na uzao wako utakuwa na maisha ya furaha, kwa sababu umejifunza siri hii ambayo inabadilisha kabisa maisha yako ya kila siku. Mahali popote ulipo, jifunze kutulia, na hiyo itakusaidia kuondokana na malalamiko au manung'uniko. Kwa nini? Utajua mawazo ya Mungu, lakini utaona kile kitu ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Eneo la tatu ambalo tutakwenda kuangalia, unapojifunza kukaa kimya, unampa Mungu sadaka. Na kumbuka, sadaka ni kitu ambacho kinamgusa sana Mungu. Kwa hiyo unapokaa kimya, unampa Mungu sadaka. Na sadaka siku zote huwa inakuwa na maumivu aina fulani. Kwa hiyo unakaa kimya huku ukifahamu kabisa kwamba hii ni sadaka ambayo nampa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ule mlango wa 20 mstari wa 15 mpaka 17 pale Biblia inasema kabisa kwamba vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kupigana vita. Kwa nini? Kwa sababu vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo unapojifunza kukaa kimya, maanake unamtengenezea mazingira Mungu kukupigania kwenye maisha yako. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo magumu yamesemwa kwenye maisha yako. Jifunze kukaa kimya. Usilalamike wala usitafute watu kuwaeleza hilo jambo. Jifunze kukaa kimya mbele za Mungu ili Mungu akushauri nini cha kufanya. Unatengeneza mazingira ya Mungu kupata utukufu na heshima unapojifunza kukaa kimya. Kuna baba mmoja alikuwa anafanya kazi kampuni fulani, taasisi ya serikali, na akatuhumiwa, haikuwa ni kweli. Kwa hiyo kesi ikaenda ikaenda ikaenda, yule baba akafukuzwa kazi. Kwa hiyo wale ambao walisababisha afukuzwe kazi wakafurahi sana, na ndivyo inavyokuwa mara nyingi. Lakini yule baba alijifunza kutulia, hakulalamika wala hakuwachukia wale ambao walisababisha yeye afukuzwe kazi. Kwa nini? Alishajifunza kumkabidhi Mungu hii sadaka ya kukaa kimya. Kwa hiyo hata watu walipotaka kumuuliza nini kilitokea mpaka ukafukuzwa kazi, Alikuwa na maneno mengi ya kusema, kwa sababu hakupewa maneno ya kusema. Kwa hiyo alikaa kimya. Sasa mara nyingi watu wanapokutana na mambo magumu wanajitahidi sana kutaka kusema, kutaka kueleza kwamba walionewa. Wewe usiingie kwenye huo mtego, jifunze kukaa kimya. Kwa hiyo alikaa kimya. Ilipita kama miaka miwili mitatu, kweli ikaingia kazini. Yule baba Mungu alikuja kumuinua kwa kiwango cha juu sana. Katika zile teuzi za rais, jina lake likawepo. Kwa nini? Kwa sababu kweli iliingia kazini ikamwinua. Kilichomsaidia, alijifunza kukaa kimya na kumwamini Mungu na kuwa na nidhamu katika kuulinda mdomo wake, usije ukapoteza kile ambacho Mungu amekukusudia. Kwa hiyo na wewe jifunze kukaa kimya. Usitafute watu wakutetee. Acha kweli ikutetee na maisha yako yatabadilika. Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka akuwezeshe kutulia, kukaa kimya, ili kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako kipate kutokea. Mungu akubariki sana. Usiache kusikiliza na kusikiliza vipindi vya Nuru ya Maisha. Mungu na akubariki sana.